Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY pamoja na kumbukizi ya mwanadada Kajala Masanja. Kipindi hicho mapenzi ni ya moto sana. Kipindi hicho Kajala anaandika caption nzito kwenda kwa mpenzi wake Harmonize, lakini kumbe unaambiwa ulikuwa ni mchongo ambao ulikuwa umepangwa kati ya Kajala pamoja na binti yake Paula. Watu wanakuambia kwamba walilipanga kwamba mama wewe kubali, rudi tu kwa wewe mwanaume, hizo gari chukua. Mama, tunajirudisha kwa Harmonize, alafu mwisho wa siku sisi tutakuwa tunakusanya pesa ambazo zinapatikana pale, mwisho wa siku tunajikataa. We mama jifanye ni mjinga tu, ni swala la muda, tunakata miezi 5, 6, 7, halafu mwisho wa siku tunampiga chini. Kwa hiyo watu wanakuambia Kajala na mwanae walikuwa na long plan, walikuwa na plani za muda mrefu sana, wakasema kwamba okay mama we twende kakununulia range, hizo range tunachukua. Mama we twende, akikupa pesa we chukua. Mama twende, akikufanyia kitu fulani we chukua, alafu tunaishi kwa akili. Mwisho wa siku tunakuja kujikataa mapema sana. Sisi hatuna shida wala sio shida zetu. Mambo ni moto, mambo ni hatari sana. Sasa CARRYMASTORY kaja akachukua ujumbe mmoja hapa wa kipindi cha nyuma sana. Kajala aliwahi kuandika akimuita Harmonize ni pacha wake. Unajua tunafahamu sifa ya mapacha ni mara chache sana kuachana au kutengana. Wale watu wanakuwaga pair, wanaendaga kila sehemu wakiwa pamoja. Ikitokea mmoja labda akatangulia mbele za haki, ndo wanakuwa wametengana hivyo, lakini mapacha si watu wa kutengana hovyo hovyo. Hata wakikosana lazima wapatane. Watu hata kina P Square walikosana, lakini sasa hivi wameshapatana. Wale ni mapacha, walikaa tumbo moja, mfuko moja, sio tumbo moja, mfuko moja. Sasa Kajala kujiita pacha wa Harmonize, lakini imekuja kuachana, watu hapo ndo hawaelewi kabisa kipengele. Yeye alikuja aliposti ujumbe huu na kusema kwamba unajua una maana gani kwenye maisha yangu, sina haja ya kuongea mengi, jua nakupenda sana, Mungu akuweke kwa ajili yangu na mapacha. Mungu akuweke kwa ajili yangu na mapacha. Sasa hapo ulikuwa ni ujumbe wa kwake Kajala kipindi hiko, bado mambo hayajabadilika, mambo hayajageuka. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, watu ambao walikuwa na upendo wa hali ya juu, lakini ndio hivyo, yamefika mwisho, yamekwisha mapenzi. Sasa CARRYMASTORY akaja akachukua ujumbe na kusema kwamba wewe ni mfilisi, pacha huu, pacha wea, pacha witch. Ndio maana unaambiwa kama huna uhakika usio unaongea sana. Unaambiwa kwamba kama huna uhakika na penzi lako usio unaongea sana. Ulijiita wewe ni pacha, pacha witch, pacha huu, pacha wea. Unasema kwamba mimi naimba ndugu zangu, naombeni mnisupport. Wanasema msiosoma Cuba mtakumbuka suni, mtaumbuka suni. Acheni familia za watu, hata nyie mna mengi yakiwa hadharani hivi, sidhani kama mtapenda, hata kama ni sehemu ya kupatia kipato sio vizuri. Please poeni, acheni kuanika mabaya ya wenzenu wakati na nyie mna ya kwenu. Wasema walikuwa wanadhani ni bwege kama Paula kana rekodi kabisa na kanaimba eti Kajala 1 and 2 zote ni range. Kumbe walikuwa wameshakula hesabu ndefu na mamake. Mama, hizi gari tunazichukua na zinakuwa ni za kwetu. Sasa hivi yamemkuta Harmonize, anabaki kupapatika tu, hana hamu kabisa. Yaani Harmonize kapigwa na kitu kizito sasa hivi, hana amani kabisa moyoni mwake. Yaani aliyomkuta ni mengi sana. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, huyu mwanamke ni tapeli la dunia. Yaani lilikuwa limepanga mabomu yake yote na nadhani walipanga na mtoto wake. Sasa yamemlipukia Harmonize, amebaki marehemu na kila kitu wamemaliza, mpaka na wasanii wameondoka. Huyu mwanamke alikuwa amekuja kuvurugia maisha mzee baba, sema tu haukujua, ila pole, yote ni mema kwa sababu akakuachia uhai, hamna shida. Sasa mtu kaona 1 and 2 tena zote ni range, lazima aongee uongo. Wasema kwa kweli sasa hivi anadhalilika yeye Harmonize, kaa kimya, yeye anahangaika. Wasema ogopeni wanawake wanaochora tatuu kwenye kitovu, ni waongo, yani wanajua kuzuga sana kwenye mahusiano, ila uongo dhambi. Kajala anaumia. Ukipata mtu akakupenda mjini Dar es Salaam hii, shikilia jamani, nje ni kugumu sana. Wanasema kwamba Hamo alijisahau sana mpaka kumpa CEO wa Konde Gang. Kwa kweli hapo ndo alipuyanga. Mapenzi sawa, umpende mwanamke wako lakini usimpe vyeo kiasi hicho. Wasema chuma ulete, wazee wa kufilisi ndo haya sasa. Wasema jamani, kwa nini mfilisi tena? Unasema kwamba anasema kwamba hakunaga ex anarudi kwa mazuri.
Unasema kwamba aka AK wa TZ, jamani mna mambo mengi. Wasema ndugu zangu, ndugu zangu, mambo ni mengi mno. Ila Harmonize yaliyomkuta ni ya kumwonea huruma, pole kwake. Wasema kwa hiyo Kajala sasa hivi anaitwa Mfilisi, si ndio hivyo? Haya, tumeshalijua jina lake jipya. Wasema pacha labda alijisahau yeye na mwanaye ndio mapacha, matapeli wakubwa hawa, wajizi. Wasema ila jamani, mbona kila mara mkosefu ni Kajala? Konde ndiye alitaka kulala na mwanawe na akamwonyesha utamu wa mama yake. Konde ndiye alimlilia Kajala ili arudiwe. Wengi wetu tuliona Kajala ni mjinga, kwa nini amerudi? Na nyie mashabiki mlimsaidia Konde kumbembeleza Kajala. Kapigwa tukio jingine takatifu, kamua kuondoka. Tunamsakama tena huyu dada kwa kuwa Konde siku zote ni mtu wa kujitirisha huruma. Kiukweli mnamuonea huyu dada, hana kosa, mwenye makosa ni huyo Konde Boy. Unasema kwamba mapacha gani unataka kusema uko na mimba ili urudiwe? Sio wa kuzaa wewe, wewe ni tapeli mkubwa, mwizi. Unasema kwamba huna lolote wewe kenge. Unasema kwamba pacha wea, pacha wichi, pacha gani? Mjinga wewe, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Unasema kwamba jamani, Kajala sasa hivi amekuwa na majina ya ajabu sana, lakini kumbukeni hata Harmonize pia ana makosa, si kumwandama tu Kajala. Anasema nimefurahi kuona hii inatokea, hongera kuonyesha hisia zako dada yangu, nakupenda sana, lakini all in all, mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu mwingine anasema kwamba Kajala sasa hivi ana hali mbaya sana. Anajifanya kuwa na furaha tu, lakini ukweli ni kwamba huyu mwanamke anapitia wakati mgumu sana. Mungu amlinde tu. Wanasema kwamba Pacha Wichi alitaka kumfilisi ndugu yetu, amefanikiwa. Sasa kilichobaki ni kumuua tu, na akimuua msanii wetu atajua Tanzania sisi ni wamoja, tutamshambulia sana Kajala, hatakuja kaa aamini maisha yake yote. Wanasema kwamba nimefurahi sana lakini Harmonize kujitoa kwa huyu mwanamke, maana toka mwanzoni mimi sikuwahi kumpenda. Utapendaje mwanamke ambaye amekuzidi umri kiasi hiko, alafu nawe unajivunia umepata mwanamke? Huo ni upuuzi. Mimi nimefurahia kiukweli Harmonize kuachana na Kajala Masanja. Wasema ogopeni sana wanawake duniani, si watu wa kuamini. Tumeagizwa tuishi nao kwa akili hawa wanawake, lakini Harmonize alijisahau akashindwa kuishi naye kwa akili. Ona sasa hivi ambacho kinamkuta, anazidi kupata maumivu na aibu, fedheha kubwa sana kila kukicha. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kukuletea updates zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.